La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Baraka za Mungu.
Amen.
Kitabu cha Mathayo
Yes.
sura ya 21 na mstari wa 8 na wa 9 tutasoma.
Yes. Yes.
Na wakati huo tutafungua tena kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wake wa 9 na wa 10.
Amina. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 21 na mstari wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya mti wakayatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Mstari wa 10. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yes.
Hapo hapo. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Ninasoma kwa jina la Yesu. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Na nalimzaa kwa huzuni.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli,
Akamlingana, manake akamtafuta. Endelea.
akisema, lau kwamba ungenibarikia
Lau kama ungenibarikia Bwana, ungenibarikia kweli kweli
kweli kweli na kunizidisha hozi yangu,
na kunizidisha hori, manake territory, mipaka, mamlaka, kuongeza mipaka yangu ya umiliki, nguvu ya utawala. Endelea.
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
Nao mkono wako ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe ungenilinda na uovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu.
uovu usinipate kwa ajili ya huzuni nimekuwa nayo siku zote.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba.
Naye Mungu akamjalia yote aliyoomba. Tumpigie Yesu makofi makubwa. Mithali anasema baraka za Mungu hutajirisha na wala hazichangamani na huzuni.
Yes. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wengi sana hawana baraka katika maisha yao.
Amen.
Ni watu wanaofuatiliwa na laana.
Amina.
Ni watu wanaoandamwa na roho ya laana.
Amen.
Leo ninaamuru baraka zije kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Napokea. Yes.
Kristo alipokaribia Yerusalemu, watu walipaza sauti wakasema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Yes.
Nao wakampokea kwa mapokezi makubwa, na watu wakashangaa, huyu ni mtu wa aina gani ambaye amepata mapokezi makubwa namna hii na watu hawamjui?
Amina. Amen. Amina. Amen. Yes.
Mwitikio wako katika jamii inayokuzunguka ndiyo kiashiria cha baraka ulizozibeba.
Amina. Amen. Yes.
Neno hili ni neno la kinabii.
Amina.
Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Daudi akasema, wewe unanijia kwa mafumu na silaha kali, lakini mimi Nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli, yeye uliyemtukana,
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Ndio.
na leo kichwa chako kitakuwa mikononi mwako, na nyama ya mwili wako itakuwa chakula cha wanyama, ndege wote wa angani.
Lazima. Amen.
Amebarikiwa ajaye.
Amina.
Ninaamuru ubarikiwe kwa vita unayopigana, ili wewe uwe wa kwanza kusababisha ushindi kwenye ukoo wako.
Amina. Amen.
Kuwa na pesa sio baraka.
Hapana.
Maandiko yanasema usimkasirikie yeye afanikiwaye kwa njia zake mwenyewe.
Amen.
Baraka ni nguvu za Mungu.
Amen.
Ibrahimu alibarikiwa na Melkizedeki, kuhani mkuu, ambaye maandiko yanasema hakuwa na baba wala hana mama,
Amina. Amen. Amen. Amina. Yes.
hana mwanzo wala hana mwisho.
Amen. Ndio.
Na huyo anaitwa Alpha and Omega, mwanzo na
Omega. Mwisho.
katika Agano Jipya anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye kuhani mkuu.
Amen. Amina.
Ibrahimu alimpelekea nyara baada ya kutoka kupigana, akachukua zaka akamtolea fungu la 10.
Amina. Amen. Amina. Amen. Yes.
Ndipo Melkizedeki akasema, na abarikiwe Ibrahimu pamoja na kizazi chake chote.
Ndio. Yes.
Yale maneno aliyoyatamka yakageuka kufungua milango na madirisha, yakaleta nguvu na neema na kibali juu ya Ibrahimu.
Ndio. Amina. Power. Ndio. Hallelujah.
Biblia inasema Ibrahimu akawa tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu, tajiri wa mifugo, tajiri wa kondoo, tajiri wa ngamia, tajiri wa punda, tajiri wa kutisha wa chakula.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes. Amina. Tajiri. Yes.
Maneno tu.
Amen.
Kuna watu Mungu amewapa mamlaka ya kubariki,
Amen.
na kuna watu shetani amewapa mamlaka ya kulaani.
Amen.
Laana ni maneno unayotamkiwa aidha na wazazi au watu wenye mamlaka kwenye kiti cha shetani, ambapo akiongea mapepo yanasimamia, yanafuatilia yale maneno yake
Amina. Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
kwenda kuyakamilisha, yanakaa hewani mpaka yatimie siku moja.
Amina. Yes.
Lakini laana ya mchawi haiwezi kumpata mtu aliyebarikiwa na Mungu.
Ndio. Amen.
Awe mama yako, awe baba yako,
Ndio.
kama ni mchawi, maneno yake hayawezi kupata kibali kwenye maisha,
Amen.
kwa sababu wewe umebarikiwa na aliye juu.
Amen. Yes.
Nimekuombea kuanzia sasa ubarikiwe katika jina.
Amina.
Yabes
Yes.
alikuwa ni kijana aliyezaliwa kwenye familia ya laana,
Amen. Yes.
na neno Yabesi manake huzuni.
Amen. Amina.
Hakupata baba wala mama wa kuigeuza ile laana, lakini maandiko yanasema akamlingana Mungu, manake akamtafuta Mungu, akamwomba, laiti ungenibarikia sana sana ili nipate kukutumikia.
Amen. Amen. Yes. Amen. Hey. Yes, way. Yes. Amen.
Biblia inasema Mungu akayasikia maombi yake, akamjibu, naye akawa mkuu miongoni mwa taifa lake.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Kuna watu ambao majina yao Yamefunga hatima zao.
Kabisa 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 kabisa.
Huzuni, Yabes manake huzuni.
Huzuni. Amen.
Na huzuni mara nyingi sana haitajwi hapa ya kwamba ilikuwa ni huzuni ya aina gani.
Amen. Amina. Amina.
Lakini tukiingia kwenye package ya huzuni, aidha amefiwa na baba, aidha amefiwa na mama, au yamewapata matukio katika familia ambayo yalisababisha huzuni mpaka mzazi wake akamuita Yabes, manake huzuni.
Amen. Kabisa kabisa. Amen. Amina. Huzuni. Amen. Amina.
Umezaliwa mama akafa, umezaliwa baba akafa, ni maisha ya huzuni.
Amen. Yes. Huzuni.
Kuna watu walizaliwa msimu wa shida
Amen. Yes.
wakaitwa Shida.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu walizaliwa msimu wa taabu, katika kuzaa mama akataabika, akamwita mtoto Tabu.
Amina. Amen. Tabu. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Yabes akamlingana Mungu, jina lake likabadilishwa.
Yes. Amina. Amen.
Mungu anapotaka kukubariki anaanzia kwenye jina lako.
Amen. Amen.
Ibrahimu alikuwa na jina linaloanza na Abraham.
Yes. Amina. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu akabadilisha, akaondoa ile A, akaweka I, Ibrahim,
Amen. Yes. Amen. Amina.
manake baba wa mataifa mengi, baba wa imani kwa mataifa mengi.
Amen. Amina. Yes.
Akaongezewa mipaka yake.
Amen.
Mungu abadili kila herufi inayofunga maisha yako na atanue na kuongeza wigo wa maisha yako.
Ndio. Amina.
Sara alikuwa na jina Sarai, kuna I kule mwisho inayowakilisha evil,
Amen. Amina. Amen. Yes.
shetani.
Yes. Amen.
Mungu akaiondoa ile I, akabaki Sara awe mama wa mataifa mengi.
Amen. Amen. Amina.
Sauli
Amen.
alikuwa na jina la Babeli, jina la machafuko, jina la mauaji.
Amen. Ndio. Amina.
Sauli esi manake Satan.
Amen.
Mungu akabadilisha jina lake, akamuita Paulo, jina linaloanza na P lenye maana ya power.
Amina. Amen. Amen.
Akabadilisha historia ya maisha ya Paulo, ya Sauli.
Amina.
Akawa na nguvu katika Israeli, akawa na nguvu kupita mitume wote waliotangulia.
Ndio. Wote. Amina.
Ninaamuru kila herufi inayofunga maisha yako, inayomwakilisha shetani kwenye maisha yako, leo itenguliwe, iondoe nguvu za shetani kwenye maisha yako, na historia ya maisha yako ipate kubadilika.
Yoyote. Ndio. Toka tia. Amina. Hallelujah.
Utamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Kwa majina naitwa Elizabeth David Malole. Kabla sijafika hapa nilisumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda wa miaka 22. Hakuna dawa ambayo sijawahi kuweka mdomoni mwangu, si ya hospitali, madawa ya kienyeji, kila aina ya dawa, madaktari. Mtu yeyote tu akiniambia kwamba hii ni dawa ya vidonda vya tumbo, na subutu hata kuiweka mdomoni, ili mradi tu nipone. Si usiku, si asubuhi, si mchana. Watu wengine wanasema leo nina nafuu kidogo ya vidonda vya tumbo, lakini mimi sijawahi kuiona hiyo nafuu. Miaka 22. Lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu haya ya Kuhani Musa, Mungu amenisaidia na nimepona.
Wewe. Sijakuelewa. Chapa makofi kwa Yesu. Kama unaamini ukimwi, magonjwa yote yatakwisha leo, piga makofi kwa Yesu.
Kuhani alitangaza mfungo ule wa kwanza, nimefunga siku zote.
Ehe.
Na hizi siku mbili, jana na leo, nimefunga. Yaani hata nilikuwa nikisikia tu harufu ya pilipili, vidonda vya tumbo vinawaka moto, hapo tu sijala. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Namtukuza Mungu wa madhabahu hii. Yaani sio mchezo, tuombe kwa kuvumilia jamani, na Mungu atatuponya zaidi.
Yes.
Miaka 22 ukiwa unasumbuliwa na vidonda vya tumbo bila kupumzika,
Ndiyo, bila kupumzika.
lakini leo Yesu amekuponya bure kabisa.
Ameniponya bure kabisa.
Si ungenyanyuka ukapiga makofi mazito kwa Bwana? Nasema mpe Yesu utukufu wake.
Bwana Yesu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yana. Yesu wa ngome ya Yesu Kristu yana.
Wekana.
Kanyaga ujionee.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa. Kwa majina naitwa Rosalia Mapunda.
Rosaria Mapunda kutokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Songea, wazazi wangu wanakaa Mtwara. Kwa sasa hivi niko kwenye ngome ya Yesu, nakaa Kimara Kibucha.
Ehe, karibu. Unakaa Kimara Bucha, karibu na ngome ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi una baraka kubwa sana.
Nina shuhuda mbili.
Ehe.
Shuhuda ya kwanza nanishuhudia mimi mwenyewe.
We mwenyewe.
Ndiyo.
Ehe.
Na shuhuda ya pili namshuhudia mama yangu.
Uanze na ya kwanza sasa.
Shuhuda ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na pumu.
Pumu, athima.
Pumu ndio asma, vidonda vya tumbo pamoja na uvimbe tumboni.
Ehe. Vidonda na uvimbe tumboni. Pumu, vidonda vya tumbo na uvimbe tumboni.
Ndiyo. Ndiyo.
Vimekusumbua kwa muda gani?
Vimenisumbua kwa muda nikiwa na miaka 16
Una miaka mingapi wewe?
na miaka 43.
Hiyo inatosha. Ndani ya miaka 43, 27 ni ya magonjwa.
Ndiyo.
Unaona shetani anavyotesa watu eh? Miaka 43, 27 ni ya kuumwa mwanzo mwisho.
Ndiyo.
Inakuwa imebaki mingapi hapo?
16.
16. Manake toka anajifahamu ni mtu wa matatizo.
Yes.
Ehe, hebu niambie nini sasa kimetokea?
Basi nilikuwa naenda hospitalini na nalazwa natumbukia madripu, hali haiponi. Wazazi nikawa siponi.
Bado ukawa uponi. Ehe.
Basi wazazi wangu walikuwa wananipeleka kwa waganga mbalimbali, natibiwa kule, hali siponi.
Paka kwa waganga umeenda.
Waganga wengi sana.
Ehe.
Basi nikawa tu nahudhuria hivyo hivyo. Baadaye nikaenda Morogoro, nikaenda kujiunga na shirika la utawa kule Morogoro.
La
Ushirika la utawa kule Morogoro.
utawa.
Ndiyo.
Utawa wa sister sio?
Masista ndiyo.
Ili uwe sister sasa.
Ndiyo. Wazazi wasema kwamba ndio ukifika huko pengine ni hali ya hewa haikupendi huku, basi huku kule utapona. Hali ikawa bado iko vile vile. Basi nimefunga nadhiri ya kwanza. Masista akasema kwa vile unauma utajifunga tena utawa.
Hauwezi tena kusomea utawa kwa sababu ya magonjwa yako.
Ndiyo. Ndiyo, akawa amenitoa.
Kwa hiyo yalikuzuia mpaka kusomea utawa yale magonjwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila ugonjwa unaokuzuia mahali popote upigwe.
Yes.
Urudi ulikotoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kumbe ugonjwa unaweza ukakuzuia kufika kwenye ndoto zako.
Amina. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ehe, ukatoka kule sasa.
Nikatoka kule nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani ndo nikasumbuliwa sasa, tumbo likawa linavimba. Kula chakula chochote siwezi kula.
Tumbo linavimba.
Ndiyo, nilikuwa nashindia maembe.
Unashinda kwa maembe
Maembe pona na maji ya kunywa.
na maji ya kunywa.
Nilipokanyaga mahali hapo kwa Kuhani Musa, nilikuwa nimewekewa mafuta kwenye macho. Toka siku hiyo nilipowekewa yale mafuta, vidonda vya tumbo vimepona, pumu imepona, ndiyo, na uvimbe umetoweka.
Pumu imekwisha. Ehe. Uvimbe umetoweka, nyanyuka juu, mpe Yesu utukufu wake.
Amen.
Yes! Woo! Afanyaye mambo ya ajabu akufanyie na wewe leo katika jina la Yesu.
Napokea.
Namshuhudia
Nani?
mama yangu mzazi. Siku nilipowekea hayo mafuta, mama yangu alikuwa na hali mbaya sana. Alikuwa anasumbuliwa na kifua kikuu, TB ndio ya mapafu, akampeleka kwenye ICU.
Kifua kikuu TB. Ehe. Akawa ICU.
Ndiyo, anapumulia mpira hata hawezi kuongea.
Ehe.
Siku ambayo amewekewa mafuta, kuna kwani mmoja alikwambia, nilikuwa analia, akaniambia usilie. Nikamwambia namlia mama yangu, nimemwona ipo kwenye mateso makubwa. Kwa hiyo toka siku alipokuwa mafuta, nikawa naomba kule na Mwenge mpakani. Toka siku mama yangu naye amepona, Yesu ametoka.
Na yeye TB imepotea.
Nimepotea haumwi tena.
Yoyote uliyemwakilisha kwenye maombi haya, na yeye apokee uponyaji huko huko aliko.
Ndio. Ndio.
Na yeye apokee muujiza wake huko huko aliko.
Chupa chupa chupa.
Na yeye apokee utukufu wa Mungu kule kule aliko.
Connection. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Simon Kagenzi. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, lakini na miezi mitatu nikiwa hapa Dar es Salaam. Nilikuja kwa ajili, nililetwa kikazi mahali hapa. Lakini nilikuwa na tatizo nikisumbuliwa na vidonda vya tumbo takribani miaka 20. Vilinitesa kiasi kwamba ilifikia hatua ukienda chooni unajisaidia damu. Kwa kweli nilifikia hatua ya kukata tamaa sana, lakini nilipokuwa hapa Dar es Salaam, kwanza nimetumia dawa za kila aina mpaka mitishamba, nikafikia hatua ya kukata tamaa kwamba liwalo na liwe. Nilipofika Dar es Salaam nikawa nasikiliza redio mahubiri usiku, namsikiliza mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, nikavutiwa, nikasema kwamba nitaenda nikipata nafasi kazini. Kweli nilipokuja mahali hapa nilihisi nilimepokea kitu. Nilikutana na nguvu ya ajabu sana. Niwaambie watumishi wa Mungu, watu wa Dar es Salaam na hazina kubwa, mahali hapa panatisha kama nini.
Ungenyanyua juu mikono, mpigie Yesu makofi mengi wewe. Uchapa chapa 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 chapa. Nyanyua sauti yako isema amina.
Kwa hiyo kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu ambayo niliendelea kujihuzurisha, nilishangaa vidonda vya tumbo vilikoenda.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa kabisa.
Na Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi nimekanyaga hapa mwezi wa 8 ndio nilianza.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Imelda Rugemalila.
Imelda Lugemalila.
Ndio.
Karibu.
Asante. Mimi nimeanza kukanyaga hapa ngome ya Yesu mwezi wa 8. Nikaja tena mwezi wa 9 nimeendelea kuja. Mwezi wa 10 tukawa tuko kwenye mafungo ya siku 6 nikafunga. Ikawa siku tumeingia kwenye kisima, nasumbuliwa miaka mingi na miguu. Maana nyumbani kwangu nina dawa unaweza ukasema ni pharmacy. Mpaka x-ray, mpaka nimechongesha zile sori za kuweka kwenye raba, nikaambiwa miguu yangu haina uvungu, lakini havikuweza kunisaidia.
Aina
Wakasema miguu haina uvungu.
uvungu wa miguu.
Ehe, kwa hiyo nikaenda Muhimbili wakanipa zile sori nikazinunua 100,000, nikawa natumia lakini hazikuweza kunisaidia. Sasa baada ya ni miaka 7 sasa.
Kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ehe.
Sasa kwenye miguu humu vitu vikawa vinatembea, yani nasikia ni wadudu wanatembea kabisa, wananitafuna. Yaani wakishaanza kutembea nashtuka, yani naumia sana usiku nahangaika. Sasa ikafika siku kasema nimechoka dawa, nikaamua kuziacha nilivyoanza kuja hapa. Sasa siku nilikuwa nimekaa pale katikati, nikasikia huu mguu mmoja unaniuma sana, nikaanza kuupiga, nikapiga, nikapiga, nikapiga. Baadaye ukatokea uvimbe kwenye katikati ya mguu ya unyayo. Basi baadaye ukatulia, nikarudi nyumbani na mafungo hapo tunafunga. Siku nyingine tukaja kuvuka kwenye kisima, nikavuka kwenye kisima. Kuvuka kwenye kisima nilivyotoka nikasikia vitu vinatembea sio kawaida. Kurudi nyumbani nilifika saa 6 nyumbani. Nilipofika saa 6 nyumbani nikapika, nikamaliza, nikala, nikaenda kulala. Nilikosa usingizi. Miguu yani ikawa inatembea, vidole vinaenda vinajikuja, yani kama vile unavyoona nyoka anajiviriga. Miguu inaenda inazunguka na ibana wapi, miguu inanisumbua inanisumbua. Nilikuja kupata usingizi saa 9. Kesho yake nikasema hebu niangalie hii miguu kama itafanya vitu hivyo tena. Haikutokea tena mpaka leo miguu yangu imefunguliwa.
Yes.
Imepona kabisa
Imepona.
baada ya kupita kwenye mto wa maji.
Baada ya kupita kwenye mto miguu yangu sasa hivi iko salama. Namshukuru sana Mungu na siwezi kuacha mahali hapa, nitazidi kugangania. Kwa kweli nimehangaika sana, nimezunguka sana kwenye makanisa, sijawahi kupona. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa ni Musa ameniponya.
Nyanyua mikono tena, mtukuze Bwana Yesu kwa mambo makuu.